Za hovyo na tabia njema za Maria atakuwa anazifahamu mwalimu kuliko hata wewe mzazi, kwa sababu wewe uko naye muda mchache tu, na hapa ndani hakuna interaction kubwa kuliko interaction ambayo anaipata Maria akiwa shule. Kwa hiyo ukiona mwalimu kasema jambo hilo ni la kweli. Mimi nasemaje? Mwanangu Maria sitaki awe na ukaribu na Shemtoi. Mimi nadhani umenielewa mwanangu, japokuwa sauti yangu upepo, lakini umeelewa ni kitu gani nilichokwambia. Achana na Shemtoi, wasikilize walimu wako, piga kitabu. Na hilo ndio swala ambalo nimekufanya nikupeleke pale shule, na sio kwenda kuungana na watu wa hovyo hovyo takataka. Achana naye huyo kijana, sawa?
Inakupasa tu umsikilize baba yako anachokwambia, sawa mwanangu?
Halafu kwanza mwanangu, let me ask you one question. Huyo Shemtoi ana faida gani kwenye maisha yako ya shule?
Hakuna faida yoyote. He's just a friend.
Hapana bwana, huo urafiki wa mtoto wa kike na wa kiume hata mimi mwenyewe sijauridhia. Just find another friend. Huyo Shemtoi walimu wako wameona kwamba urafiki wenu hauna faida kabisa in your academic status. Hata hivyo matokeo yako yamepungua kabisa kimaksi. Kwa hiyo achana naye huyo kijana, fanya mambo yako, sawa? Umenielewa binti yangu?
Ni sawa, nimekuelewa. Nenda kabadili nguo za shule nikuandalie chakula. Shemtoi, hivi unajua Bi Kachala ana mambo ya hovyo sana yule mama. Tena ana wivu sijawahi kuona mimi. Mambo ya hapa darasani kaenda kuyafikisha hadi nyumbani kwa wazazi. Eti kaenda kumwambia baba yangu eti kwamba mimi nina mahusiano na wewe na katutenganisha, hataki tuwe na mahusiano tena. Na baba kanikataza, kanionya na kuniambia maneno makali kwamba hataki tena kuniona na wewe. Mimi nilijua tu Bi Kachala hana kaba. Halafu nilimuona toka kitambo sana ananifuatilia. Yaani ukaribu wangu mimi na wewe, yeye ulikuwa unamkereketa. Akiona shi tunacheka kwa pamoja, tunashirikiana katika vitu mbalimbali, yeye unamkereketa kweli kweli. Sijui ananitaka, mimi hata simuelewi. Ni kitu gani ambacho kinamuuma? Mimi nimejaribu kuwaambia wazazi wangu kwamba jamani, nimetenganishwa dawati na yule binti Maria ambaye nilikuwa nakaa naye mwenye akili kuliko wanafunzi wote darasani. Wazazi wangu akasema haiwezekani, pambana hadi uhakikishe unakuwa karibu na Maria. Kumbe kalifikisha hadi kwa wazazi wako. Ndo hivyo tena, baba amewaka nakwambia. Kawaka mzee Kombo, yani sauti yake huwa haisikikagi vizuri, anatoa upepo upepo, lakini jana nimeisikia sauti yake sasa ya kufoka. Anatoa sauti inasikika kabisa. Anasema, Maria mwanangu, sitaki kusikia tena uko karibu na Shemtoi au mnashirikiana kwa lolote. Hataki kabisa kuniona niko na wewe. Yaani mimi hilo swala limeniuma sana. Kwa sababu mimi sina mtu mwingine ambaye nimemzoea hapa shule. Nimekuzoea wewe Shemtoi. Na isitoshe tale tunapendana, tushakuwa wapenzi. Sasa tunafanyaje Maria? Yaani mimi hadi nimechanganyikiwa. Kwa sababu mimi mwenyewe natamani sana kuendelea kukaa na wewe karibu Maria. Na unajua mimi hata muda ule wakati unarudi nyumbani na kuaga mnyonge sana, kwa sababu ndo muda ambao natengana na wewe Maria. Nimezoea kukaa na wewe pamoja, kushinda na wewe pamoja. Mimi sijani kama nitaweza kukaa mbali na wewe. Halafu ndo umepangiwa ukae na Kitundu. Eti nikae na Kitundu jamani? Mimi na Kitundu wapi na wapi? Mimi na Kitundu ni sawa sawa na mafuta na maji, hatuelewani kabisa wala hatuivani. Halafu mwalimu eti ananiambia, alo, katika siku ambazo nimekwazika ni jana. Ni heri wangenipanga peke yangu basi kama hawataki nikae na wewe kuliko kunipangia Kitundu. Yani da. By the way, I was not satisfied with decision made by Madam B Kachala. Ni maamuzi ya kikatili kabisa. Hawajui kabisa kwamba mimi na wewe ni wapenda nao, mwili mmoja. Halafu wanatutenganisha. Da. Sema unajua nini Shemtoi? Wametutenganisha kimwili tu, lakini kiroho na kiakili tuko pamoja. Hayo maneno yamenisisimua. Ghafla tu nimejikuta mwili wangu umesisimka na nimekuwa na furaha mpya. Can you hug me please?
Aisee, nyie vijana nyie. Haya, ingia darasani mara moja. Muda wa vipindi huu mnatongozana nje. Ingia darasani mapema haraka iwezekanavyo. Karibu Madam Bi Kachala, na kusikiliza. Kuna jipya?
Hilo li sauti sasa ndio ugonjwa wangu wa Bi Kachala mimi. Nijikaze nisije nikajidhalilisha bure hapa. Ni hivi mkuu, samahani. Mkuu wa shule, nikukumbushe tu kwamba vijana wetu wa darasa la 7 wanakaribia kufanya mtihani wa mwisho. Lakini kwenye lile darasa kuna baadhi ya vijana ambao hawajamaliza kulipa ada kabisa, na ndo wanaongoza kuatilia kelele watoto wenzio. Kwa mfano kuna watoto wa watu wakishua mle kama wakina Sam Cheupe, Handsome Boy wa darasa, kuna Maria, Kuna Kitundu. Hao watoto watu walishamaliza ada, hawadaiwi hata senti 5, lakini wanapigiwa kelele vibaya mno. Hasa anayeongoza kutia kelele Shemtoi, bingwa wa kudaiwa, anadaiwa huyo kijana huyo. Nimeona faili lake jana, madeni tupo.
Okay, nimekuelewa Bi Kachala, japo masuala ya ada wewe hayakuhusu kabisa. Wewe unatakiwa kuleta hapa taarifa za academic issues pamoja na disciplines. Masuala ya ada sijui nini mwachie mkuu wa shule, meneja pamoja na mmiliki wa shule. Hayo mambo hayakuhusu kabisa wewe. Ila sijasema kwamba ni taarifa mbaya, no, ni taarifa nzuri. Na pia nilishazungumza na wazazi wa Shemtoi, nikawapa wiki moja ya kutafuta hiyo pesa wanaodaiwa ili walipe, ili kusudi mtoto wao aweze kufanya mitihani ya mwisho.
Samahani mkuu, mimi mwenyewe nitakuwa sijui nina kipele mwasho, sijui nawashwa, hata sijielewi, kwa sababu hata hivyo taarifa ninazozileta hazinihusu kabisa, ni taarifa za ukuu huko, uongozi ukuu wa shule huko. Mimi niishie kwenye discipline pamoja na academic. Lakini yule kijana bana, nimemchoka darasani mwalimu. Unajua mimi ndio mwalimu wa darasa, kwa hiyo mimi najua kila kitu kinachoendelea mle darasani. Yule mtoto nimemchoka, Shemtoi. Anatia kelele huyo jamani, kama ilo wiki moja likiisha wazazi wake hawajaleta ada, ni bora afukuzwe shule.
I say, Bi Kachala, nilishakwambia ishu za wanafunzi sijui kufukuzwa shule kwa sababu ya ada, ishu za ada, wewe hayo mambo hayakuhusu kabisa. Wewe fanya kilichokuleta hapa. Umeajiriwa kwa sababu ya kufundisha na kufanya mambo mengine hapa ya kielimu, academic issues. Ishu za ada sijui na nini tuachie sisi wakuu. Tupo. Hakuna asiyejua kwamba Shemtoi anadaiwa au mwanafunzi fulani hapa shule anadaiwa. Tunafahamu. Kwa hiyo hiyo sio kazi yako hiyo. Na tuna milolongo mingi tumeiweka na tunajua michakato ya shule yote. Hakuna kitu ambacho tunahitaji kuelekezwa kuhusiana na masuala ya ada. Wewe nenda kafanye kazi yako. Chukua vitabu vyako hapo, ondoka.
Okay, sawa, nimekuelewa mkuu. Basi karibu dina baadaye nyumbani kwangu.
No, big no, haitawezekana Bi Kachala, kwa sababu mke wangu anapenda niwahi sana kurudi nyumbani baada ya kazi. Tafuta mtu mwingine wa kumlisha.
Mkuu wa shule anajua kuchamba umbea. Haya baba, kazi njema.
Heshima. Shikamoo mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Mbona kama nimekosea darasa?
Hapana mwalimu, kuna mabadiliko tu kidogo.
Hamna mwalimu, ni mabadiliko tu hapo na pale. Naona. Shemtoi alikuwa anakaa na Maria, Kitundu alikuwa anakaa hapa kati, lakini saizi naona Kitundu yeye ndo anakaa na Maria. Huu mpangilio sijaupenda, ila ni sawa.
Hata mwalimu mwenyewe kaona.
Nimekuja kuwasalimu tu. Muda wa vipindi vya michezo bado. Nimekuja kuwasalimia tu, niliwamisi sana. Niliwamisi sana.
Tumekumisi pia.
Ayeni baadaye nitarudi kwenye kipindi changu cha michezo. Unajisikiaje Maria kukaa na mimi?
Mimi nijisikie nini sasa? Sijisikii chochote. Yaani naona ndo kama wameniharibia mudi yangu ya kuendelea kusoma hii shule. Natamani hata tuandike mtihani wa mwisho leo tumalize tuondoke.
Heshima. Shikamoo mwalimu.
Shikamoo mwalimu. Marahaba, hamjambo?
Unaitwa Kitundu.
Hatujambo. Haya, asanteni sana kwa salamu. Unaniangalia kwa jicho la kinyabumbu. Unadhani sijakuona? Nimekuona vizuri Kitundu. Tulikubaliana nini kuhusu hizo ndevu? Nilikwambia jana ukija leo shule hakikisha unakuja na upara kwenye kidevu kama mgongo wa chura. Mbona umekuja na mindevu? Ina maana wewe ni jeuri kiasi hicho? Hukutaka kunyoa hizo ndevu? Sasa leo nitazinyoa hizo ndevu na mgongo wa chupa.